Naweza nikasema kwamba tulianza kuhesabu mwezi, tulianza kuhesabu siku. Kwa sasa naweza nikasema kwamba tunahesabu masaa tu kuelekea kwenye mechi ya Simba dhidi ya Asec Mimosas, mechi ambayo itapigwa hapo kesho Jumamosi kwenye dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 10 kamili. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, tayari kwa upande wa klabu ya Simba wametoa taarifa juu ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo huo, lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ndani ya klabu ya Simba ambao watakosekana kwenye mechi hiyo muhimu dhidi ya Asec Mimosas. Tunafahamu pia kwa upande wa klabu ya Simba ni mechi ambayo wanahitaji, ni mechi ambayo naweza nikasema kwamba hawahitaji kufanya masiara, kwani ni mechi ambayo itawapa nafasi ya wao wanaelekea wapi kutokana na aina ya kikosi ambacho walichonacho. Je, hatua gani ambazo wanaweza wakafika? Hicho ndicho kitu pekee ambacho kwa upande wao pia watakuwa wanakisubiri. Sasa kuelekea kwenye mechi hiyo, tayari hapa nina majina ya wachezaji ambao watakosekana. Kwa upande wa majina lipo jina la golikipa Ahmed Feruz, golikipa ambaye tunafahamu pia ameorodheshwa kwenye usajili wa wachezaji ambao watashiriki michuano ya CAF. Hivyo taarifa inapokuwa inatolewa ni lazima pia jina lake liwepo. Wakati huo pia Hussein Abel naye pia atakosekana kuelekea kwenye mechi. Tunafahamu ndani ya msimu huu si mchezaji ambaye naweza nikasema kwamba kwenye eneo la golikipa limekuwa ni ngumu kwa upande wake kuweza kupata nafasi, hasa kutokana na uwepo wa magolikipa wengi ndani ya kikosi hicho cha Simba. Lakini pia golikipa Ali Salim naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Ni kama hivi pia nafasi yake imekuwa ni finyu baada ya Aishi Manula sasa yuko vizuri sasa hivi. Lakini pia David Kameta Duchu, moja ya mchezaji ambaye naweza nikasema kwamba naye huenda akawa analia zaidi kuto kupata nafasi ndani ya kikosi hicho hata ndani ya msimu huu wana Simba naweza nikasema kwamba hawajamshuhudia kabisa. Ni vipi yupo, uwezo wake uko vipi? Lakini pia Hussein Kaz, beki huyu ambaye alisajiliwa kutokea ndani ya klabu ya Geita Gold, na pia taarifa ni kwamba anaendelea kukosekana. Lakini pia Nasra Kapama, taarifa tu nikwambie, naye pia kama kawaida anaendelea kukosekana ndani ya kikosi hicho cha Simba. Wapo wachezaji ambao mara nyingi kila mechi ambapo unaelekea jina lake unakuta tu hayupo kwa wachezaji ambao wanatumika kwenye mechi husika. Kwa hiyo Nasra Kapama amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao na wenyewe ambao wamekuwa na bahati mbaya hasa kutokana na kile ambacho Simba wanakuwa wanakihitaji. Lakini pia Hamis Abdara, huyu tunafahamu ni kiungo ambaye alisajiliwa kutokea ndani ya Tusker kule Kenya, lakini mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake. Amekuwa si mchezaji ambaye anapata nafasi. Huyu ni mchezaji mwingine ambaye huenda wana Simba kwa wanatamani kumtazama. Lakini pia Aubin Kramo kama kawaida bado majeraha ya muda mrefu yanaendelea kumtesa, na kwa upande wa Simba ni kama hivi wanaona wanapata hasara kwa mchezaji huyu kutokana na kuto kutumika ndani ya kikosi hicho. Lakini pia Mohamed Musa naye pia atakosekana kuelekea kwenye mechi ya hapo siku ya kesho. Kwa hiyo namna ambavyo unaona mambo yalivyo. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mechi dhidi ya Asec Mimosas. Kwa upande wako, kukosekana kwa wachezaji hao, unadhani kuna kitu kitakosekana ndani ya Simba? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.